Katika kipindi hiki tumeshuhudia vyama vya siasa vikiendelea kuimarika na kujijenga nchini. Idadi ya vyama imeongezeka kutoka 18 hadi 24. Vyama vya siasa vimekuwa vikifanya shughuli zake kwa uhuru. Viongozi na wanachama wao wamefanya mikutano mingi, wamekuwa wanaandamana, wako huru kutoka bungeni. Baraza la Vyama vya Siasa na TCD vimekuwa vyombo muhimu sana vilivyofanya kazi nzuri ya kujenga ushirikiano miongoni mwa vyama vya siasa. Yamekuwa majukwaa muhimu ya mashauriano baina ya vyama vya siasa na wakati mwingine na serikali kuhusu masuala mbalimbali. Matatizo na changamoto nyingi tumeweza kuzimaliza kupitia vyombo hivi viwili. Ni matumaini yangu kwamba vyombo hivi viwili vitaendelezwa na kuimarishwa miaka ijayo. Huu ni mwaka wa uchaguzi na vyama vya siasa ndio wadau na wahusika wakuu. Ni matumaini yangu kwamba vyama vya siasa vitaweka ahadi kwamba uchaguzi wetu uwe wa amani, uchaguzi wetu uwe huru, lakini kuzingatia maadili ya uchaguzi huo. Tukiyafanya hayo, kutakuwa na utulivu, kutakuwa na amani katika mchakato wa uchaguzi. Mheshimiwa Spika, habari kubwa hapa nchini sasa ni uchaguzi mkuu. Tayari Tume ya Uchaguzi ya Taifa na ile ya Zanzibar ZEC wamekwisha kutangaza kwamba tarehe 25 Oktoba kuwa ni siku ya kufanyika uchaguzi. Maandalizi ya uchaguzi huo yanaendelea. Tume ya Taifa inaendelea na zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa mfumo wa teknolojia ya biometric voters register. Na mimi juzi kwetu kijijini nilikamilika pale. Hadi sasa zoezi la uandikishaji limekamilika katika mikoa 13 na linaendelea katika mikoa 11. Na katika mkoa wa Dar es Salaam na Zanzibar uandikishaji unategemewa kuanza mwezi huu. Hiyo ndio inayomalizia funga dimba. Kwa taarifa ya Tume ya Uchaguzi, wamekwisha andikisha watu wapiga kura milioni 11 na ushei. Katika lengo la wapiga kura kati ya milioni 21 na milioni 23. Kwa wamekushafika nusu yake. Naamini katika mikoa hiyo 11 na 13 bakia wanaweza kufikisha lengo hilo na wakamalizia. Sisi katika serikali tutaendelea kutimiza wajibu wetu wa kuiwezesha tume kutimiza wajibu wake. Napenda kuhakikishia kuwa kila Mtanzania mwenye haki ya kupiga kura atapata fursa ya kuandikishwa, labda achague mwenyewe kutokufanya hivyo. Shime, tuhimize watu kujitokeza ili wakaandikishwe wasikose haki yao. Mheshimiwa Spika,